Guys, welcome back to my channel. It's your favorite host Lilian Lema. Leo tuko na pishi na Lili, ambalo pishi letu la leo litakuwa ni maini ya ng'ombe kama unavyoyaona hapa. Tutakuwa na vitu tofauti tofauti ambavyo tutatumia. Itakuwepo kuna carrots, pilipili hoho, kuna vitunguu, pilipili ya kawaida, kuna malimao kama unavyoyaona. Hapa ni mchanganyiko wa kitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Hii ni binzari nyembamba kama unavyoiona. Hapa tuna chilies and tuna coriander. Sasa nataka kukifanya kwanza, hii nyama yangu mimi, maini yangu sitayaunga direct. Nachokifanya kwanza lazima ni imarinate, ambapo nitachanganya vitu vyangu ikiwemo kitunguu swaumu na tangawizi nitavichanganya. Alafu pia nitachukua limao langu nitaweka huku. Kwa baada ya muda nitatoa hivyo vidude hivyo vipunje. Alafu hii ni limao pia. Baada ya hapa, ninachokuja kufanya mimi tena nitachanganya hivi vitu vyangu, hivi viungo. Nitavichanganya namna hii. Alafu nitachukua coriander pamoja na chilies nitaweka pia. Alafu pia nyama yangu hii nitaimarinate na maziwa ya mtindi. Kwa hiyo afterwards nitakuja nitaweka maziwa ya mtindi juu. So keep up with me to see inavyoendelea.
So baada ya kumarinate nyama yangu nikiwa nimeweka maziwa ya mtindi pamoja na viungo vyote, nikaiweka kwenye fridge for like 30 minutes. Nikaiacha hapo kwa huo muda. And then hapa nishaitoa, kwa hiyo kuna mchanganyiko wa viungo vyangu vyote ambavyo nimeelezea pamoja na maziwa mtindi. Then hapa iko tayari kwa ajili ya kupikwa. Sasa baada ya hapo naingia jikoni kama kawaida, naweka mafuta yangu jikoni na vitunguu vyangu. Nikiwa na vikanga vitunguu vyangu vije kwenye rangi ya brownish kama unavyoona. Hii ni step ambayo watu wengi tunaianzia, ni step ya kawaida tu kama anavyopika nyama ya kawaida. Kwa hiyo nitavikanga vitunguu vyangu kwa muda mpaka itavobadilika rangi ya kuwa rangi ya brown. Nitachanganya namna hiyo kwa muda wa dakika kadhaa mpaka utaviona kitunguu chako kimebadilika kuwa rangi ya brownish. And then nitaweka viungo vingine ambavyo viko tayari kuandaliwa. Wengine wanapendaga kuanza kuweka kitunguu swaumu, lakini mimi nimependelea kuweka pilipili kwanza, ambao pilipili nimeweka kwa ajili ya kuweka ile harufu nzuri. Unajua kuna harufu fulani hivi unaipata kuisikia pale unapokanga kitunguu pamoja na pilipili hiyo inaowasha. Baada ya hapo nitakuja kuweka viungo vingine vinavyofuata. Ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ya YouTube, kama unapenda video kama hizi usisahau kusubscribe, ku like and comment ili tuendelee kutengeneza video kama hizi kwa ajili yenu wapenzi, wale wanaopenda kupika kama mimi hapa. Sasa hapo nikaweka kitunguu saumu ambacho nimechanganya kitunguu saumu pamoja na tangawizi, kwa hiyo nikaiweka huko. Then nitachukua nyama yangu ambayo nilimarinate. So nimechukua nyama yangu ambayo nimeimarinate nikaiweka katika ule mchanganyiko wa kitunguu maji pamoja na kitunguu swaumu na pilipili, nikaumimina huko. Nitaacha kwa dakika kadhaa kama hapo unavyoona, nitaupika kwa dakika kadhaa kama unavyoona. Wengine wanapenda kuweka viungo vyote kwa pamoja kabla ya kuweka maini yako, ila mimi nimeamua kutumia njia hii ya kuchanganyia viungo vyangu ambapo ni kitunguu peke yake na kitunguu swaumu, tofauti na watu wengine. Kwa hiyo nitaiacha ndani ya dakika kadhaa ichemke na ifunika.
Baada ya hapo nitakuja kuangalia ule mchemsho wangu, sijaweka maji yoyote. Kwa hiyo hapo ni yale maziwa ya mtindi peke yake, sijaweka maji hata kidogo kama unavyoona. Sipendelei kuweka maji, natakaga yani iwe na ladha fulani ambayo sio mchanganyiko wa maji. Kwa hiyo hapo tu ni maziwa mtindi na kitunguu swaumu pamoja na kitunguu maji. Baada ya muda nitakuja nitaweka viungo vyangu ambavyo ni carrot pamoja na pilipili hoho kama unavyoona hapo. Baada ya mchemsho wangu ule mchanganyiko wa kawaida kukuwa na kama umeiva fulani hivi kwa mbali. So baada ya hapo kuona kwamba nyama yangu imeiva kwa mbali, nimeamua kuweka zangu mchanganyiko wangu ule wa nyanya ambao nimeiblend. As always napenda kublend nyanya yangu. Hapo nimeiblend, kwa hiyo nikaiweka kama hivyo, huku nikiacha hivi taratibu na ule mchanganyiko wa maini yangu, kitunguu swaumu pamoja na kitunguu maji. Then baada ya hapo ndo nitaweka viungo vyangu vya carrot, pilipili hoho ambao nimeikata in that kind of slices kama unavyoona. Napenda kukata hivyo kwa sababu inakuwa inaleta picha nzuri sana kwenye mboga yako, ambayo especially kwa roast inakuwa inaleta picha nzuri sana. Kwa hiyo nitaiacha kwa dakika kadhaa ili ipate kuiva taratibu kama hivyo. Then afterwards nitaweka zangu vile viungo vyangu ambavyo hapo nilipata video, very short video. Kwa baada ya kuweka viungo ambavyo navyotumiaga zile spices, and then nikaweka nyanya yangu ya kopo. That one niliweka nyanya ya kopo. Spices ambazo natumiaga na naonyeshaga sana wapenzi wangu ni zile zile za kila siku, ikiwepo kuna Royco, kuna Simba mbili, kuna zile spices nyingine nyingine nyingi nyingi ambazo nawekaga zile zile za kila siku. So mchanganyiko wangu umekuwa hivyo baada ya kuweka nyanya ya kopo pia kama hivyo. It looks very yummy yummy yummy. Kwa hiyo namalizia ile nyanya ya kopo ambayo ilibakia kwenye kipakt. Yes, to make it iwe nzito na yenye ladha fulani hivi. Unajua kama ukiweka nyanya ya kopo inakuwaga ina ladha fulani hivi amazing. Kwa hiyo kama hivyo. Kwa hiyo nitachanganya tena ule mchanganyiko wangu taratibu. Na unaona kwamba sijaweka maji. Kwa hiyo kama kuna mpenzi ambaye anapenda maji, mimi napenda roast yangu iwe nzito kama hivyo. Kwa kama unapenda iwe na mchuzi mchuzi, unaweka maji kama unapendelea. So baada ya hapo nilikuja nikaeka nazi, ila sikupata video pia. Kwa hiyo nikaeka nazi yangu, though sijaipatia video yake, mtanisamehe sana, ila niliweka nazi. So kuna hiyo tu ilibakia kidogo ndo nikamalizia ili kuonyesha kwamba niliweka nazi kwenye mchanganyiko wangu. Kuna ambao hawapendelei nazi, unaweza usiweke, ila kwa ambao sisi watoto tuliofunziwa upande wa pwani bwana we, chakula nazi. Yes. Kwa baada ya hapo mchanganyiko wangu na chakula changu, mboga yangu ya maini iliishia hivyo. So wapenzi watazamaji, chakula chetu kiko tayari. Kama unavyoona ni wali pamoja na roast ya maini. Unaweza ukaiserve hii maini kwa wali, kwa ugali, mashed potatoes, chips, tambi, wewe tunavyopendelea. Asanteni kwa kuangalia, tukutane next time.